Bwana Yesu asifiwe. MC alisema utakuwa mzee wa 25 kama you are not showing the energy. Bwana Yesu asifiwe sana. Can we shout once more time for Jesus and clap for him? Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa ratiba ambayo ametupa na tunaamini na tunajua kwamba his presence is here. Bwana Yesu asifiwe sana. And I'm honored to be here. Barikiwe sana mwenyekiti, kamiti nzima na fellowship kwa nafasi ambayo umenipa kuweza kuhudumia roho za watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa cabinet nzima ya TAFES staff. God bless you a lot in the mighty name of Jesus. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu Pastor Leonard. I would like to recognize your presence. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana for being here. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heading yetu inasema beholding God's glory. And nitakuwa na mambo machache ya kusema because I know the time is gone also. Hebu nyosha hivi mkono wako, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, sitalala wala sitasinzia. Nimeapa. Amen. Tumeapa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So make sure kwamba husinzii wala hulali. By the way, you cannot do it. Bwana Yesu asifiwe. So the heading says beholding God's glory, and I loved the ministration of the team here because they were singing scriptures. Bwana Yesu asifiwe sana. I enjoyed it. That song of Neno, it is going far in the mighty name of Jesus. Unaenda mbali sana ule wimbo. Bwana Yesu asifiwe. So heading yetu inasema beholding God's glory. And kuna vitu nitaongea na nitafundisha kwa ufupi kwa kadiri ya neema ya Mungu anavyotusaidia. But I want you to be attentive to what I'm about to give you. Leticia alisema kwamba we must different because kuna mwingine amelala and we are here. Bwana Yesu asifiwe sana. So it will be of amazement kwamba umekuja hapa afu ukalala, because you came here to be rectified and consecrated by the word of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo hapa kwa ajili ya kubadilishwa na kutengenezwa na hilo neno la Bwana. So the theme is so prophetic. Na ninaposema the theme is so prophetic, kuna vitu kadhaa nitakufundisha kwa habari ya majira ambayo tunayo. Maandiko yanasema amebarikiwa yule mtumishi ambaye Mungu atamkuta anawapa watu chakula cha majira yake. So when the word of God is coming to you, it is coming with different faces. Inakuja kwa sura mbalimbali. Sura ya kwanza, neno la Mungu linakuja kukuzaa because you must be born of the word, right? Jambo la pili, neno la Mungu linakuja kuyafunua majira kwa sababu you are an eternal being who resides in a time dimension. Wewe ni kiumbe wa milele ambaye unaishi katika majira. So when the word of God comes to you, maana yake itakufundisha kwamba you are an eternal being, but the word has to teach you also that you are residing in time. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nitafundisha mambo mawili. Nitafundisha hii theme kwa picha mbili. Nitakufundisha hii theme kwa picha ya kukutafsiri wewe kama kiumbe cha milele. Alafu nitakufundisha hii theme kwa namna ya kutafsiri majira ambayo tunayo kupitia neno la Bwana. I get troubled most of the time when I stand before Christians and when I ask them, who are you?
They say that they are humans. I am very troubled by that. Nasumbuka sana mara zote ninaposimama mbele ya Wakristo. I am a pastor, I teach. Ninasumbuka ninaposimama mbele ya Wakristo na nikiwauliza wao ni wakina nani, wanasema wao ni wanadamu. It is an error. So one thing that I'm about to expose to your mind today, according to the last song that we are singing, we are the sons, we are the heirs, we are the kings, and we are holy. Holy maana yake we are separated. A king maana yake we have a territory. A son, it means God is incarnated in the flesh. So I am God in the flesh. Not only like him, I'll be like him in glory because I can have the glory that is not superior to him. But in the way of my image, I am him. You cannot separate, you cannot differentiate between me and God. That's why there is no condemnation to those who are in Christ Jesus, because God cannot judge himself. So wanadamu wengi, the problem is tunafikiri kwamba sisi ni wanadamu. So one thing that I'm about to expose to your mind right now is that you are not a human. You are a God in the flesh. And I'm going to teach you the characteristics of a God. One of the characteristics of a God, a God cannot die. He dies only if he has a reason to die. I am like God. Don't expect death if you are like him. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The second character about God, he does not reside in one dimension of time. Karakta ya pili ya Mungu, haishi kwenye namna moja ya muda. Anaishi kwenye namna mbalimbali za muda. Remember, I am exposing the theme, beholding his glory. You see? Unaposema beholding his glory, you are saying, I am trying to sit on your throne. Because this is the promise now. This is an inheritance. Inheritance mojawapo ambayo tunapata katika Kristo Yesu ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So huwa naulizaga hili swali popote ninapoenda. Wangapi wana uhakika humu ndani kwamba wao ni wanadamu? Kama una uhakika kweli wewe ni mwanadamu, nyosha mkono juu. Wangapi ni wanadamu? Kama una uhakika wewe ni mwanadamu, nyosha mkono. Okay. Watu hawana uhakika. Wangapi ni wanadamu? Ambaye ni mwanadamu, nyosha mkono juu. Kwenye uhakika tumetoka. Tunakuja kwenye wangapi ni binadamu? Wangapi hawaelewi? Nashukuru ni mlionyosha msema hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Open your Bible. Open your Bible. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua maandiko kitabu cha Yohana. Maandiko kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17. Yohana Mtakatifu sura ya 17. Nitasoma Kiingereza na Kiswahili. Kama mtu wa kunionyesha unaweza ukanisaidia scriptures, utakuwa unanisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Narudia tena. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa Yesu, ukumbuke hii ndio ilikuwa reporting time ya Yesu kwenye Yohana 17. Alikuwa anatoa report na alikuwa anaonyesha vision ya kitu ambacho amekitengeneza. So mojawapo ya ombi ambalo analifanya, anasema sasa Baba, unitukuze mimi na utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu Kwako. So I want to do a case study here. Bwana Yesu asifiwe. Remember usiku wetu unasema beholding God's glory. So ukienda kusoma Yohana 17 mstari wa 5, Yesu sasa anaanza kutuonyesha utukufu wa Mungu ni nini. Kwa sababu anasema sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe. Kwa okay, angalia, unitukuze mimi pamoja nawe. So this is the Son want to be glorified with oneness with the Father. And the thing that is demanding there, with the glory that we had before the foundation of the world. So basically tunapoongelea the glory of the Lord, there is a time and a location where you can find the essence of the glory of the Lord. Kuna muda na eneo ambapo unaweza ukaukuta huo utukufu wa Mungu. Yesu anasema hivi, unitukuze kwa utukufu ule ambao mimi na wewe tulikuwa nao kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. So if we are beholding God's glory tonight, it means we are traveling before time and creation. Now follow me close. Nimesema I'm going to tell you that you are an eternal being. Now the problem, we are sitting here, we think that we are humans. Since we were born, tangu tulipozaliwa, unakuwa trained kwamba wewe ni mwanadamu. But the scripture, maandiko ya kutrain hivyo. Najua hapo fikra lazima zigombane kwa sababu maisha yako ndivyo unavyojua. Bwana Yesu asifiwe. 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 Nafika hapa nasema kwa mfano kuzaliwa. Watu wengi wanaamini maisha yao yanaanza walipozaliwa. Lakini sivyo maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema sisi ni wasafiri na wapitaji juu ya nchi. Maanake kuna sehemu nimetoka, niko hapa, kuna sehemu ninaenda. So I am not born. There is something else. There is another reality. When my father was giving birth to me, he was doing God something. Alikuwa anamfanyia kitu Mungu. Alikuwa anizai, alikuwa ananiita, nikaingia kwenye mbegu, nikakaa kwenye tumbo miezi 9. You see, you see, you see? Because you think you are coming from a sperm. No. A sperm is a medium for your spirit to incarnate in the body. So we are sitting here, nimezaliwa, nitakufa. No. When you understand kwamba I came from somewhere, your authority, tulikuwa tunaimba hapa, I am the son, I am the here with God. Now twende tukadadavue here with God. Yesu anasema, glorify me with the glory that we had with you before the foundation of the world. Manake leo nikisema ninawafundisha kutazama in the prophetic, there is, when we want to prophesy, there is a principle that is called gazing. Sema gazing. Gazing, it is an observation that is constant. When I gaze toward this man, information start to come out from this man. It is a principle called gazing. Ndio maana kuna muda ukitaka, kuna mtu unamwangalia afu kama kuna kitu unakipata, unasema hebu ngoja niangalie tena. That is called gazing in the prophetic. Until you get the information of a person. Na gazing inategemea unaangalia wapi na unatumia nini. Lakini gazing nyingi, what we watch is the forehead, because in the forehead there is information. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kataeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is saying, God, glorify me with the glory that we had before the foundation of the. So kama tunasema leo tupo kwenye an altar of Eden, and you know there are things nitakuja kusema mwishoni hapo. Kama tupo kwenye altar ya Eden na tunasema we are beholding God's glory, maanake tunakubaliana kwa pamoja, tunautafuta utukufu ulikotokea. And where is the glory? Tuna pass through all times of heavens, of heavens and heavens before the foundation of the world. The world there is not the world earth, it is the universe. Ndio maana Jesus is called the Word. Ndio maana Yesu anaitwa neno. Kupitia neno vitu vyote viliumbwa. Kwa hiyo kama anataka utukufu kabla Ya misingi, manake kabla kitu chochote kuumbwa. So kama tunasema tunautazama utukufu wa Mungu, manake tunakubaliana we are traveling back before the foundation of the world. Okay? Tumekubaliana, si ndivyo? Soma 17:22. 17:22. Hapo hapo. Yohana 17 mstari wa 22. Hapa ndo visa vinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 22 anasema hivi, sikiliza anachokisema. Anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Sura ya 5 anasema nitukuze kwa utukufu niliokuwa nao kabla ya misingi ya ulimwengu. Mstari wa 22 anasema ule utukufu sasa wa sura ya 5 ulionipa ninawapa wao. Kwa hiyo sio sifa, mimi ni mwanadamu tu, sio sifa. According to the engagement and rules of the new covenant, you are prohibited to be a man. You are prohibited to be a man according to the rules of the new covenant. Ni marufuku kuwa mwanadamu. Sema ni marufuku kuwa mwanadamu according to the new covenant. I'm reading another scripture. Hapa pananipa shida. Bwana asifiwe. Nimezoea kuwa karibu na kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 3. Najaribu kupanga matofali ili uelewe ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanajitetea yenyewe, right? Yeah. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Are we there? Are we there? Maandiko yanasema hivi: lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma na Kiingereza. Anasema, but we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord are changed into the same image from glory to glory. So maandiko yanasema hivi kwenye Yohana 17 mstari wa 5, Baba ninaomba unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya misingi ya ulimwengu kuwapo. 17:22, utukufu ule ulionipa ninawapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. That statement is big. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema tuwe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, sio kama tulivyokaa hapa, au sio kama makanisa yote Tanzania akashirikiana ndo akasema tuna umoja wa Kristo. No, it doesn't work like that. Wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, manake ulimwenguni kote wanadamu wote wawe nafsi moja. Kwa hiyo kama wewe na mimi tuna nafsi tofauti sasa, manake hatupo kwenye kifungo cha ukamilifu cha Baba na Mwana. Are we flowing together? Okay, kama wewe unabadilishwa kuwa Kristo, kwanza tuna makristo wangapi? Si ni yeye yule Yesu? Wewe unabadilishwa kuwa Kristo na mimi nabadilishwa kuwa Kristo katika sura ile ile na mfano ule ule. Sasa wewe si ni mimi? Sasa kwa nini wewe sio mimi? Manake as long as in a solid being we are different, we are not in the unification of glory. Na ndio maana sasa ukija kwenye Wakorintho anatuelezea kwa nini bado hatujawa kwenye unification of glory. Anasema kama tunatazama katika kioo tunabadilishwa kutoka utukufu mpaka kwa, we are in the process. Tunakwenda sawa sawa na Mungu. Lakini kitu gani nakuonyesha hapa? Yesu anasema nitukuzwe kwa utukufu niliokuwa nao kabla ya misingi ya ulimwengu kuwapo. 22 anasema utukufu ule ulionipa ninawapa wao, Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Paulo anakuja anaandika, anasema kama tunajitazama katika kioo, tunarudisha utukufu, tunabadilishwa katika mfano wake kutoka utukufu hata utukufu. Kwa hiyo basically tunapoongelea agano jipya, ni agano ambalo linayakamilisha yale yaliyotabiriwa. Sio tu linayakamilisha, limeyakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna injili tatu ambazo zitahubiriwa katika siku za mwisho ambazo tupo ndani yake. Injili ya kwanza inaitwa ni injili ya utukufu, the gospel of glorification, because people have to be glorified. The second gospel is the gospel of immortality, because when people are glorified, people will not die. And the third gospel is the gospel of eternal life, because all these people are being made to be like God. Three things that are so important in the end of time. Tunakwenda sawa na Mungu. Lakini sasa unaposema ninatazama utukufu wa Mungu, manake you have to understand something. What is the glory that I am beholding? Ni utukufu gani ambao ninautazama? Yesu anatuonyesha, anasema unaposema ninautazama utukufu wa Mungu, unaweza ukapata utukufu upo sehemu gani? Alafu unaweza ukasafiri mpaka kwenye huo utukufu. Na ukisafiri mpaka kwenye huo utukufu, maana yake unakuwa unajua kitu ambacho ninabadilishwa kwacho ni kitu cha namna gani. Are we flowing, sons of God? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Young people, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I like this song, I think ni by Theophilus. Anasema there is a prophecy over me. Listen to me, son of God. In this generation, we have a prophecy on our head. And the prophecy says we are to be changed in the likeness of God. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi, mimi Mungu nimesema ninyi nyote ni miungu na ninyi ni wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Why should I die like a man? Manake there is something else that God is communicating. Kuna kitu kingine ambacho Mungu ana communicate. And I have to receive that thing. Kuna kitu ambacho Mungu anakiambia hichi kizazi. Achana na ujinga wa kufikiri kwamba ni mwanadamu. There is an ability within you. You are not a man. You are a God. You were not born. You were summoned. You are a greater spirit that was summoned in the body. Do not the world deceive you by the things that you can do. No, no, no. The world cannot deceive us now. Unajua ulimwengu kuambia you are great. Great, great ya ulimwengu ni tofauti na great ya kiungu. So the world is training us to be great. And God is training us to be gods. Do you know I can be in ministry right now and what I am looking is greatness, not divineness, not divinity. Ndio maana maandiko yanasema siku hiyo watakuja wengi wakisema, Baba, Baba, tulitoa, tulifanya kwa jina lako. Anasema sikuwajua ninyi kamwe. What happened? They were great. They did not have the divinity. Wangapi tunaenda sawa sawa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I am telling you right now, your father was a door for you to be on earth, because you are a greater spirit that was summoned through your father and you came to earth. The bad thing, ulipoingia duniani wakaanza kukwambia umezaliwa, tutende mema, tukifa tutaenda jehanamu, ukifanya mema utaenda mbinguni. I always say this when I'm not teaching, when I'm preaching. I say, jamani, listen to me, listen to me. Sema, listen to me. If they are saying moto wa jehanamu ni mkali, mimi ni mkali kuliko moto wa jehanamu. Ndivyo maandiko yanavyosema, fear not, for your God is the consuming fire. So, okay, njoo to balance equation. Kama Mungu ni consuming fire, Mimi ninazaliwa na Mungu ambaye ni consuming fire. Manake nikitokea jehanamu, jehanamu inakimbia. Why should I fear jehanamu? By the way, I have to encourage myself. I have to test my fire, man of God. Natakiwa ni test moyo wangu. Moto wangu umekuwa mkali au bado ni mdogo mdogo? Maanake wanaoingia jehanamu wote ambao ni moto wao ni mdogo kuliko jehanamu. Jehanamu inawaconsume kwa sababu moto wao ni mdogo. Naona unamwangalia Leonard. You see why? The Bible says fear has punishment. Hofu ina adhabu. Kwa nini hofu ina adhabu? Kwa sababu hofu inakufanya umisbelief. Usiamini sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wengi sasa hivi wanaamini wataenda mbinguni kwa sababu wanaogopa moto wa jehanamu. It's an error. You are not going anywhere. We are not going to heaven because we fear hell. We are going to heaven because we are compatible with the glory of heaven. So, tunachokifanya ni nini tukiwa duniani sasa? We are cultivating our souls. We are beholding the glory. Tunatazama utukufu, tunabadilishwa, tunabadilishwa. Maandiko yanasema Yesu atakapokuja anabadilisha mili, anatupa mili ya utukufu. Why? Because we have cultivated enough. So stop being religious. These are the times of spirituality. Stop being religious. God is calling this young generation. I saw this vision like 2012, 2012. I saw how God will mold the end time generation. I know their capability. So naposema you are not a human, you are a God. It's not because I am a Christian, no. I am saying because it came by conviction. I saw it. I saw the abilities that we need to carry. Because I was not born, but I was summoned through my father, and I came. So, angalia. Wewe ukijua kwamba you are summoned, ukijua kwamba you are summoned, ukijua kwamba you are summoned, kwamba ukuzaliwa kwa sababu baba yako alikutana na mama yako, ukijua kwamba baba yako na mama yako ilikuwa ni milango ya kuruhusu roho yako ije. Kama kila mtu akijua you are summoned, wote hapa tunakuwa ni maagent. We become the agents of light. Are we flowing together? Fungua kitabu cha Ezekiel. Kuna kitu nataka nikuelezee kidogo. Fungua kitabu cha Ezekiel sura 28. Kitu nimeanza kufundisha mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Really, I love Back to Eden because it is a revelation. I love Back to Eden because it is a revelation. Kuna vitu nataka nikuonyeshe kadhaa. Fungua Ezekiel 28 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi. Of course anamuongelea kerubi afunikaye. Lengo langu sio kumuongelea kerubi afunikaye, kuna vitu nataka nikuonyeshe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shoham na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matairi yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku za kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. When we are speaking about Eden, hatuwezi tukaacha kuongelea content ambazo zilikuwepo ndani ya Eden. Now too bad, mara nyingi tunapoitazama Eden, content ambazo tunazijua za Eden ni zile tu ambazo tunaziona kwenye kitabu cha Genesis. Kwenye kitabu cha Genesis tunaona content mbili muhimu. Tunaona mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, right?
Lakini unaposoma kitabu cha Ezekiel 28 kuna vitu anakuongezea. Cha kwanza anachokuongezea, anakuonyesha ni viumbe gani walikuwa wanaishi Eden. Anasema ni kerubi afunikaye. Ndio maana baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi, aliyelinda mti wa uzima ni kerubi. Hiyo hatuipati kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaipata kwenye kitabu cha Ezekiel. Are we flowing together? Kwa hiyo tunaona kitu cha pili hapa. Kitu cha kwanza tumeona ni uzima, mti wa uzima. Kitu cha pili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kitu cha tatu ambacho tunakuja kukiona, tunaona viumbe ambao wanaishi Eden ni makerubi, right? Kitu cha nne ambacho tunakiona Eden, maandiko yanasema Eden kuna mlima mtakatifu. Now that is my point. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo ambapo nataka uone. Eden kuna mlima mtakatifu wa Mungu. Wote tunakumbuka Daudi was singing, anasema nisimamishe katika mlima wa utukufu wako. So the thing that he was demanding has a location in the spirit. Now flow with me. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Daudi alikuwa anakitafuta kina position yake katika ulimwengu wa roho. Na position yake, mlima mtakatifu haupo Israeli. Mlima mtakatifu upo Eden. Eden sio duniani. It is a dimension in the spirit. So when I want to behold the glory of the Lord, Mungu alipomuumba mwanadamu mara ya kwanza. Okay, nikisema mwanadamu wanaanza kusema tena, si umesema sio wanadamu. Adam maana yake aliyetokana na udongo uliochanganyikana na moto. According to the Hebrew, it is Adama. It is the red soil that is mixed with fire. Tunaposema sisi ni binadamu, manake tuliotokana na Adam, because hili sio jina, huu ni ubini. It's been Adam. Na sisitizaga hapo tunapoangalia mwanadamu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So it is the red soil that is mixed with fire. Mungu alichagua location ya hichi kiumbe ili kiweze kutazama utukufu. Mungu alisema, I am taking you to Eden. That's why I love this, because this is a revelation. Back to Eden is a prophetic call right now to every creature ambaye anaisha. And too bad Eden haipo duniani. Eden is a dimension in the spirit realm. So if you want to behold the glory of the Lord. Sasa kumbuka nimesema utukufu ulikuwepo kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, right? Lakini Mungu alipotaka kuingiza utukufu kwenye muda wa Adam, utukufu ulikuwa located Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ambaye anataka autazame utukufu wa Mungu, manake ni lazima aende Eden. And there is a protocol to get into Eden. The Bible says, blessed is he that sanctifies his garment with the blood of the Lamb, so that he can have the commandment to the tree of life. So there is a protocol. The protocol is called the blood of the Lamb, which we all here have. Wote tunayo hiyo damu ya Yesu. Lakini kitu kinachokuja kinatusumbua, tuna ujinga mwingi kwenye kuelewa mantiki ya scriptures by revelation. Kwa tunapokuja kanisani, we think it is the time for the word. For the word. Okay, tusikie mchungaji amalize. Foolish are you. Sema foolish am I. Kwa nini? Because you think this is a lecture. This is not a lecture. This is your spirit being exposed. It is your spirit being opened up. It is you being shown you. Ni wewe unaonyeshwa wewe ni nani. That is the time of the word. Too bad many people hate the time of the word. They want us to take advantage of them. I have made a vow with my God. I'll never take advantage of emotion. Do you know how I will not take advantage of emotion? I will not speak what you want me to speak. I will speak what God wants me to speak.
Na kitu gani Mungu anataka tuongee? Mungu anataka tukwambie wewe sio mwanadamu, wewe ni Mungu. Mtumishi, nimebanwa, nipo kwenye engo, maisha yangu yamefika sehemu ngumu sana. Wewe ni mgumu kuliko haya maisha. So what I have to teach you ni kwamba you are hard more than this life. Life yenyewe inapiga magoti nasema, mtumishi, nimekuelewa, you are hard more than me. We cannot teach the gospel of the spiritual beings. Kwa sababu maandiko yanaposema you are a king, maana yake sio king. Unajua tukisema king tunafikiri ni king wa wachawi hapa Dar es Salaam. Unakaa Mbagala, unakaa Manzese, unakaa Mbezi, unafikiri you are a king over the witches. No, the Bible does not mean that. Biblia inaposema wewe ni mfalme, maandiko yanasema kuna mtu anaitwa Mungu wa dunia hii. Yaani huyu mwana mmoja wa Mungu anaitwa Lucifer ana uwezo wa kumiliki dunia nzima. Manake when you are a king, it's not because unawatesa wachawi wa mtaani kwako. Nasemaga hivi, uchawi ni matendo ya mwili. Ndivyo maandiko yanavyosema. Uchawi ni matendo ya mwili. Kwa kama ni unawasumbua wachawi, wewe ni mtu wa mwilini ambao umezi access nguvu za Bwana. In Eden kulikuwa hakuna mapepo. So I cannot say that I am doing well in the new covenant, I have become Christ kwa sababu ninatoa pepo. That was not the story. In Eden kulikuwa hakuna magonjwa. Kwa hiyo I cannot say I am the son because I am healing. That is a sign. Hiyo ni ishara ya waaminio. Aliyeamini hana imani. Aliyeamini ni mjinga. Mwenye imani ndio intelligent. Aliyeamini, you know, I can make you believe anything right now. Kuna watu hapa yani kwa nilivyofundisha, yani sasa hivi wameshapasuka, wanatembea hewani, wao ni Mungu. In these few seconds, kuna watu wameaminishwa kwamba Freemason ni kubwa kuliko Yesu. Wameamini, ni wajinga. Tunaenda sehemu moja tukawa tunahubiri. Wakati tunaenda watu ni ndani Tanga, Handeni huko ndani. Sema watu wajaenda kuhubiri injili siku nyingi. Wakasema kuna wenzetu kutoka Mukobs walikuwa wanaenda. Walihubiri sana, Yesu anakuja kukuponya. Kwa hiyo wakati wanafika na gari, watu walifika wanataka wamuone Yesu anashuka kwenye gari. Kwa nikiwaambia mimi ndo Yesu, they can believe. Bwana Yesu asifiwe. Nasemaga tena hivi, wangapi hapa wanaamini Yesu ni mzungu? It's a simple mathematics. Wangapi wakiona maono wanamuona Yesu na nywele? Sivyo maandiko yanavyosema kwa habari ya nywele za Yesu. Kwa hiyo unapokuwa muamini, maana yake you are eligible for ignorance. Unapokuwa mtu wa imani, you are not eligible for ignorance. Bwana Yesu asifiwe. What I'm trying to give here is not belief. Unaamini tayari, miaka 20 umeamini. What you are trying to do here is to convict your heart, ili moyo wako upokee imani. The spirit of revelation, the spirit of wisdom. Kwa hapa nami Yesu ni mzungu. Putin amesema Yesu. Kwa tumwamini nani? Putin au Malkia wa England au Roho Mtakatifu? Kwa hiyo unapofanywa kuamini, you are just an ignorant person. Are we flowing together? Are we flowing together? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Thank you. Wengi pale wamebadilisha wanasema kwa neno la Mungu. Sio neno la Mungu, ni neno la Kristo. Ndio maana yamebakia matatu: imani, tumaini na pendo. Lililo kubwa ni pendo. Kwa imani inaweza ikavanish. Neno la Mungu alivanish. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia, haiji kusikia neno la Mungu, ni neno la Kristo. That theology should be well. Kwa hiyo tunapokaa kanisani, what do you expect? Umekuja kwenye mkesha kama huu, what do you expect? Because we cannot play with your emotions. Hatuwezi tukacheza na hisia zako. Mtumishi wa Mungu, nimebanwa, nina shida, moyo wangu umeumizwa sana. Hey, spiritual being anaumia. Mtumishi, uelewi. Najua kweli ninaye Mungu. Wapi unaye? Moyoni Akiwepo moyoni, can you put your sorrow? Kwa sababu maandiko yanasema uchungu unapokaa ndani yangu, hatua zangu zitakuwa kidogo kidogo. Nina delay, nina spirit ya delay. Huna spirit ya delay, una ujinga moyoni. Change your heart. Receive the word. Mtumishi, wewe hujali hisia zetu. To hell with your emotions. Because I know you are better more than your emotions. You are intelligent more than your emotions. Ndio maana kuna wengine, wewe usiingie kwenye uhusiano. Jamani mimi nampenda. Wakimpiga matukio anasema hivi si nilikuwa nawaza nini? Kwa nini? Maana yake hapo ameamua kuishi bila hisia. Ameanza kuishi na akili yake. Anasema hivi niliingiaje kwenye haya maamuzi? Ili nilifanyaje hii contract? Why? Because now you are not using your emotions. Now you are using who you are. Hatuwezi tukawa na wana wa Mungu ambao every time they are crying and they want to be pampered. Pole, Bwana atakutia nguvu. Yesu atakuvusha. Hilo ni fundisho la watoto. Bwana atakuvusha, Mungu atakuinua. Usikate tamaa. Wewe kweli tunakutia moyo kujiamini wewe. Because this is what is happening tunaposema Mungu atakuvusha, Mungu atakutia nguvu. Yaani maana yake huna imani na huyu Mungu, hujaungana naye, hujazaliwa naye. Kwa sababu kama ungezaliwa naye siwezi kukuambia una jicho, kwa sababu jicho linaona. Can we awake in the mighty name of Jesus? As we are beholding the glory of God in this Eden mountain, I say, as we are beholding the glory of the Lord, I want your eyes to be sharp in the spirit. To a point that you say, I'm not crying here no more. I am standing. Nikiishi sawa, nikifa sawa. But I know who I am. I am the Son of God. I am not only carrying the glory, I am that glory. Mimi ni huo utukufu. Sibebi utukufu, mimi ni huo. Eden kuna mlima takatifu wa Mungu. Daudi anasema nisimamishe katika mlima wa utukufu wako, nikuone ukipanda ukishuka. Inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kupita. Malango yanalia mahusiano, malango yanalia maisha, malango yanalia hayana hela. Mfalme wa utukufu apite. And we think that is life. And we think that is spirituality. Yani nione kwamba na spirituality ni Mungu akinijibu maombi. No, it doesn't go like that. Kiutamaduni wa kiroho Mungu huwa ajibu maombi. Ni wewe unafikia hayo malango yaliyojibiwa. Kwa hiyo kama maombi hajajibiwa, sio Mungu hajajibu, ni wewe hujafika. Wewe unafikiri Baba nikumbuke, Yesu nikumbuke. Hivyo nafikiri wakati unazaliwa ulijizaa? Wewe mwenyewe ulikuwa hujijui kama utazaliwa. Umeanza kujijua wakati una miaka 8. Yeye alikuwa na mpango, amelinda mimba yako miezi 9. Analinda. Umezaliwa, shangazi yako mchawi anataka akupige juju. Mungu yuko pale. Mtaani kwenu wanataka wakuvuruge. God is there. You know nothing. Sasa hivi ndo akili, Bwana nikumbuke. Do you know the battle that he has fought for you? Sometimes you have to stay out. Mungu ninashukuru, show me your truth, show me your ways, show me your ways. Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Kutoka. Musa aliomba kuzijua njia za Mungu. Alipoomba kuzijua njia za Mungu, maandiko anasema alipozijua, alipoona wema wa Mungu ulipopita mbele yake, anasema uso wake ulibadilika. Glory is not something that is imaginary. Glory is something that is tangible. Kwa sababu wana wa Israeli walianza kumwogopa Musa kwa sababu wanaona utukufu kabisa. Kwa sababu ibada ilikuwa na utukufu, yani tulicheza. Utukufu unaweza kuonekana unless you are dancing with your emotions. Are we flowing together? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao sio wa ulimwengu, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanajua kwamba I am not of this world, Bwana Yesu asifiwe. We are carrying a prophecy upon us.
And because we are carrying a prophecy, we cannot be defeated. We cannot be stoppable. We are unstoppable. We are unshakable. Why? Because we carry the prophecy of this Chronos. Tumebeba unabii wa majira haya. I cannot be troubled by addiction. I cannot be troubled by pornography. Do you know what pornography is? Pornography is worshiping of gods. Unaona, naangalia picha za ngono, nimezini. Kuzini ni ndogo sana kuliko ulichofanya katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho umeabudu miungu. Sijawahi kabisa kuabudu miungu mimi. Wewe jana umezini, maana yake umeabudu miungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hayo yote ni ibada ya sanamu. Tumekisi tu mtumishi, ibada ya sanamu. Amri ya kwanza anasema mimi ni Bwana Mungu wako, siwe na miungu mingine ila mimi. Shetani anajua hujawahi shika kibuyu, hujawahi kwenda kwa babu yako, hujawahi chanjwa chale, lakini anajua kila siku naabudu miungu kwenye kimbweta. You are drawing dangerous energy. This is very serious. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafundisha Jumapili kanisani, namalizia mtumishi wa Bwana, usikate kata silingi. Namalizia. Bwana asifiwe. Namalizia. Maandiko anasema zamani waliambiwa usizini. Yesu anasema lakini mimi I'm giving you a new commandment. Yoyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari amezini naye. Njoo mtumishi wa Bwana. Siogope. Now Yesu hajasema yoyote amtazamaye mwanaume. Sema yoyote amtazamaye mwanamke. Kwa sababu tamaa ya wanaume ipo kwenye macho, ya wanawake ipo kwenye hisia. It is very hard to touch the emotion of a person. It is very easy to find the eyes of a person. Kwa hiyo amtazamaye. So mimi hapa nimemtazama, right? Mimi si mwanaume, nimemtazama, nimemtamani. Humu tuna wanaume tuseme 70, wote wamemtazama, wamemtamani. Kwa hiyo maana yake hapa ndani wanaume wote 70 tumeabudu miungu. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Sasa shida sio kwa wanaume, hata huyu ambaye ameangaliwa naye amezini. Sasa angalia kama mtumishi wa Bwana, angalia songo mbingo la Kariakoo, la Posta, la Manzese, la Oyster Bay. There is an evil energy that is being. Ndio maana ni ngumu sana kutoka kwenye haya mambo kama unaofahamu. Ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kila unapoenda ukitazama, mimi nimeoa, maanake nikitazama nitakuwa nimezini na mtu ambaye ana chain ya watu 100. Nikienda kwa mke wangu, maanake naenda na ile energy, ninaleta watu 100 ndani ya nyumba yangu. Inatokea siku hiyo mke wangu ana conceive. Akiconceive mtoto wangu anazaliwa under the influence of negative energy. Alafu tukisema deliverance unafikiri ni masiara. Na shetani anajua they don't care about these things. Wenyewe wanakia mbinguni, Yesu usinisahau, Yesu usinisahau. Na huku yametengenezwa mazingira, sio tu kwamba usiende mbinguni, usipate ufunuo wa mbingu. Kwa hiyo energy ya sexual immorality ni kubwa kuliko watu wanaofanya sex. It's an energy. Kwa hiyo ukipiga hivyo injili, wote wamezini. Hakuna mtu mimi, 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 mimi. Wote tunarudi kwenye magoti. Jesus help us. Hautakuta mtu ambaye ana mdomo. Hautakuta mtu ambaye ni judgmental. Sio kwamba sina ubiri hapa, sio kwamba hatuhubiri, lakini we are preaching out of love because now we understand the principle. We are not preaching out of self righteousness. Kwa hiyo I assure you, kama Mungu akipiga scanning hapa, kuna watu wamezini na watu 500 mchana, kuna watu 600. Kuna, I'm telling you the truth. Na Jezebel anajua haya. Waache. Kwa unaenda kuomba, Unajua ni huu mwezi nina nguvu sana ya Mungu, lakini naona kama kuna kitu kinanisumbua. Shida sio kwamba wewe humpendi Yesu. No, you love Jesus. Lakini kuna teknolojia zinazofanyika katika ulimwengu wa roho zinakuzuia usitembee na huyo Kristo. Be delivered in the mighty name of Jesus. I say we have a prophecy over us. We are destroying the systems of darkness. If God amesema sisi ni nuru, we are becoming that light. Nothing can prohibit us. No maana hichi kizazi kina watu wengi ambao ni addicted. Do you know why you are so much addicted? Because you are so much gifted.
Yes, sir.
You are gifted too much. To a point that mnapoteza muda wake kwa kuleta ma-addiction, sim, Netflix, movies za Kikorea, ngono, bichi. Starehe zote nimezitaja. Sema in the mighty name of Jesus, I am being set free. I am a child of prophecy. I carry the prophecy. I am protected because of the prophecy. Because of the prophecy. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I break barriers. I break barriers in the spiritual realm. Ninavunja viambaza. Ninavunja viambaza. Ninavunja viambaza. Katika jina la Yesu. I am sanctified. I am sanctified. I am sanctified. I am sanctified. I remember now that I am the Son of God. I remember now that I was not only born, I was summoned. I am a greater soul. I am a greater spirit. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, I am unstoppable. I will never be defeated. Simama juu. Shalamanake. Stand up on your feet. You are the chosen one. God has selected you to do his will. This life is the life of battles. You have to record your battles and understand how God is moving with you in those battles. Nyosha mikono yako juu kwa Yesu, fumba macho yako. I can tell you one thing, you are different. Wewe ni wa tofauti. Walk with the Lord. Let the Lord change your life. Let the Lord consecrate you. Let him make you to be new. Nyosha tu mikono yako juu. Fumba macho yako. Can I get a person to the keyboard? Nyosha tu mikono yako juu. Nataka niombe kwa dakika chache. Few minutes and I'm letting go the timetable. Mana masha. Sema, ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, I am your son. I remember now that I came from you. I'm unified with you. Nimeunganishwa pamoja na wewe. Nimeunganishwa pamoja na wewe. Katika jina la Yesu, usiku wa leo, I am receiving a new thing. Ninapokea jambo jipya. Ninapokea jambo jipya. As I'm coming out of here, I am a new person. I am a new person. I am a new person. Kila kitu kilichopotea kwenye maisha yangu kinarejeshwa. Kinarejeshwa ili niweze kutenda kazi sawa sawa na mapenzi yako. Sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Right now, I break every barrier in the spiritual realm. I break every barrier. I break every barrier. I break every barrier. The barrier of addiction, come out from me. Come out from me. Come out from me. I am beholding his glory. Natazama utukufu wake.
I am forever being changed. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ule moto wa utakaso unaotakasa ndani yangu. Consecrate me. Consecrate me. Consecrate me. I restore my eyes. I restore my eyes. I restore my eyes. I restore my eyes. I restore my spiritual gift. Narejesha kipawa. Narejesha kipawa. Narejesha kipawa. Narejesha kipawa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninarejesha kipawa. Ninarejesha kipawa. Ninarejesha kipawa. Ule uwezo wa Bwana uliokuwepo ndani yangu, nami ninajua ya kwamba umepotea. Katika jina la Yesu, I restore it now. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I am chosen. I am chosen. I am chosen. Nimechaguliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu ingia kwamba rapakatayo repeshekeria tarabaka eteria pasakatapai repeketeria saka akaparia sakatapaya repeketeria sikata rapapasheketeria akaparia saka kapalaba eriata pala kapala eriata pasikariata akakariata palasia arapakata paseta akatariata pai eriakakata paya eriakasekata pa eriasakatariatira akakariatatai repekateria saka. E Bwana, tutakase kwa damu yako na neema yako. Cleanse us, O Lord. Sanctify us, O Lord. Arapakata papa shekariata paladia akakatariata pala. There is a prophecy over the generation. There is a prophecy upon this lady. I prophesy upon her life. I prophesy upon her life. I prophesy upon her life. The will of the Lord shall prosper. The will of the Lord shall prevail. Arapakata palada ashaka paladi pala eriata pasikaraba akapaliadaba ereseteriatapa eteriakakatapa rapakata pashiro andapaliatapai eriasakatapa eriashakapariadio arapasikatapa. Just keep praying for a few minutes. Few minutes, few minutes, namaliza. Keep on praying, keep on praying. Lemeneteli alihataba. Geli alihanda balia aske. Jebeli etelama. Gelina etelia nanaya. Eliabali telia niskala. Ebelia diskaladia. I change your atmosphere. I prophesy to your atmosphere. I change your visions. I change your eyes. Erapakatapa. Eshariatapa. Erapakatapai. Ziapai dila. Andapai delida. Eletebesheliadi. Ekeketiapai delida. Arapashakatapa. Erepesetea.
Sheketerebasantarabasia, likesheketerebasayamanto, karadabasheketerebosanamante, likayamantorabababosa, shakatarabasayamashene, likarabasheterebosakate, lekesakarabashakata.
Pray for a few minutes. Something is being changed in the spiritual realm. You are being separated. You are being separated.
I am separated.
You are being separated.
I am separated.
I say you are being separated. Something is being restored right now. Lepelia lidaba. Rapakata bashero. Rekete peledia. Galadi palasia. Hiyo roho ya maombi kwenye hichi kizazi. That spirit of intercession. That spirit of intercession. That spirit of intercession. Repekete perio. Eshepelia dipala. Etepelia dabashala. Eteli kadia. Rapakatapa. Rapashata. Riata pakaya. Riateliga. Bashatapa.
Esheliantalipo.
Sikata.
Jesus, Jesus, Jesus. Repeliado. Ninarudisha hayo maono yaliyopotezwa ndani yao, huo uwezo uliopotezwa ndani yao. We are prophesying, we are prophesying, we are prophesying, we are prophesying. Ah, Balishe, Peliadipashaka, you are being separated. Nyosha mikono yako tena juu. Sema, e Bwana Yesu, I am being separated. I am separated.
I am separated.
I am separated.
I am separated.
Ninatengwa na wewe.
Natengwa na wewe.
Kuanzia usiku wa leo, I am different.
Kuanzia usiku wa leo. I am different.
I am different.
I am different.
Not only katika mambo yangu ambayo nafikiri kwamba nimekuwa tofauti, but I am different according to your power, according to your truth, according to your reality.
Katika mambo yangu ambayo kama nimekuwa tofauti. But I am different. According to your according to your according to reality.
In the mighty name of Jesus.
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 Yale maeneo, e Bwana, ambayo unajua nimeshindwa kuyafikia katika wewe, I am being rekindled now.
Yale maeneo ambayo unajua nimeshindwa kuyafikia katika wewe. I am
I am being awakened now.
being awakened now.
I am being awakened now.
Being awakened now.
I am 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 being awakened now.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Let the fire of the Lord be upon me, be upon my life, be upon my life, be upon my life.
Let the fire of the Lord be upon me, be upon my life, upon my life, upon my life.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Kati umefumba macho yako, I want to speak with two people kwa dakika chache. La kwanza nataka niombe na wale ambao hawajawahi kuokoka na wanataka kumpa Yesu maisha yako. Unaweza kusogea hapa mbele haraka haraka. You have never given your life to Jesus and you want, sijasema ukae, just stand up on your feet. Na unataka kumpa Yesu maisha yako. Ulimpa Yesu maisha yako ukarudi nyuma, come forward. It is the gospel that speaks about the truth of the divinity that sets you on the altar of consecration. So when you are being consecrated, it's not because of the things of your self-righteousness, but it's because of how God is consecrating you. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili that I want to pray with you. Unajua una huduma ya macho na huduma ya kuona. Sogea hapa mbele. I want to lay hands on you. Ni watu muhimu sana hawa ambao God wants to use katika siku za mwisho. Usiogope. You know you have a ministry to see. Na huduma ya macho. Sogea hapa mbele mara moja. There is a prophecy over me. Toa dakika chache. You know you have a ministry of eyes. The ministry to see. Come forward. Taka mpaka uone watu ndio usogee mbele. It's okay.
There is prophecy over me. I cannot give up now. I cannot fail my Lord. I must fulfill his cause.
I must his cause.
There is prophecy over me.
There is prophecy over me.
I cannot give up now. I cannot fail my Lord. Yes, I must fulfill his cause. There is prophecy over me. Hey, I cannot give up now. I can never fail my Lord. Yes, I must fulfill his cause. There is a spirit inside me. Yes, he is the Holy Ghost. I cannot fail my Jesus. Yeah, I must fulfill. There is a prophecy over
Wale nyuma, you can stretch your hands to them.
Nyosha mikono yako kwao. I know this is new to some people,
I cannot give up now.
but this is the move.
I cannot fail my Jesus. I must fulfill his cause and his promise over me. I cannot give up now. I cannot fail my Lord.
Na uliopo hapa mbele, nyosha tu mikono yako.
Prophecy.
Thank you. Thank you, Sarah. Just raise up your hands. Listen to me. I'm working in the prophetic ministry, and I know what lacks there. I understand what lacks there. And the Lord, since I recognized the ministry in me, He has laid an anointing upon my life to open people's eyes. So it is not by mistake. For example, this lady here, there is a strange anointing upon your life. When I'm saying strange, it's not strange bad. Strange anointing. It is a powerful anointing upon your life. If you stick with the Lord, there is something that is opening. You will see, you will hear, you will travel in the spirit. That light is upon your forehead as I'm seeing it. Now, I know this is kind of new to some people, but this is the will of the Lord, that all must see, wote waone. Hatuji kusindikiza watu tunapokuja kanisani. We are coming to an appointment with the Lord. The Lord has to speak and we have to see. Nyosha mikono yako huko mbele. Lord Jesus, thank you for each and every person ambaye amepita hapa mbele and he has recognized the anointing upon our life. Lehita Mahishali Kipela Deluska Selita. I speak now their eyes to open in the spirit. Let them receive that ancient mantle. Let them receive that ancient mantle. The mantle of the prophetic. The mantle to travel in the spirit, to see angels, the cherubims. The mantle of the prophetic. I open your eyes to see the angels now. Travel in the spirit. Travel in the spirit. Travel in the spirit. Travel in the spirit. I said travel. Pelianato repekeshia. The Bible says, and life became light. Life became light. I prophesy light to your eyes now. Light to your eyes. Light to your eyes. Lepelia dipa. Nyosha mikono yako mpaka huko nyuma. Sema, Bwana Yesu, open my eyes so that I can see your will and your power. Your will and your power. I am chosen for the generation, so my eyes will see. I receive a new unction. I receive a new unction. Napokea mafuta mapya kwenye kichwa changu, kwenye hii generation ambapo macho ya watakatifu yanafungwa, macho yangu hayatafungwa. I can see in the spirit.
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 I can see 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 the spirit.
That ministry of angels, hiyo huduma ya malaika, funguka ndani yangu.
That ministry of angels. Hiyo huduma ya malaika, funguka ndani yangu.
Open up.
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 In the mighty name.
In the mighty name of Kadadoske katoskama.
Hebu omba kwa dakika chache. Rapaka.
Rapeketele makodia bashata lakade. Erebrosi katara makodia mamando. Shapale ketele makodia. Apale kosataya mande. Pali sokle dezele makadia.
I cannot give up now.
Apasele mebekele mamosa prikataya mando. Yele basapa kaya mama kelele.
I cannot fail my Lord.
Omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache.
Yabasekete. Sabato klide zevele mopa. Amelas kodie de leba zobramande. Letusa katarama kedele bosh. Amandele leketelema. Jadiso klebe de ketarama kodie. Emantara bashege dele maka.
Watu wanasafiri hapa.
Rapo seketele makodie.
People are traveling in the spirit.
Manda rama, manda rama, manda lama. Rapo loko to rekekeke ba.
Vita ya muda mrefu inayopigana na kipawa chake.
Apales kadiama.
Come out.
Rapeketele makodia ba.
Jamele ketele aduza mama makatayama. Obo sheketele mandie.
Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Kulaba shabakatayama kelelesia. Into riba shelegede. Ramipali ados kedele makodie ne mataya na mamaka.
Yahweh Sabaoth,
Amu shelebe beseketele makodie.
Yahweh Sabaoth, Yahweh, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Eleba shaya kati amando. Eleba shaya lako seketelema. Amaselelebo sapali katalamande. Elesia bashele makuya. Manteriko celebranu mamania. Rabashele mama mama kolebashata. Yahweh seleba katala mamonie.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh, Yahweh Sabaoth,
Eleba shida la makosie dele kata. Shalaba seleba shiamando. Amantelele amantelele. Ripa katara makodiebesha. Ramoskedele batiama.